Nanyoga panki. Mimi nanyoga paka kama vijana sasa hivi bwana.
Mm.
Basi afu akaniambia afu jinsi ulivyonyoa sasa mfano Ahmed Ally.
Mhm.
Sasa unajua kuna namna, unajua tena nikasema sasa huyu sasa analeta mambo ya ajabu.
Mm.
Nikaondoka. Sasa nilikuwa na meet na hawa ndugu zangu hawa. Mimi huwa muda mwingi sana nafanyaga service gari yangu pale gereji kwao hapo kwa Limboa.
Mhm.
Kwa hiyo nilipofika nikakutana na Festo nyuma na Kipara. Nikamwambia gari yangu na shida moja mbili tatu nirekebishie. Nikarekebishia. Ila mmoja akaniambia, bwana, leo fanya na mfano Ahmed.
Mm. Mm. Huyo sasa ni mtu wangapi?
Huyu ni mtu wa pili sasa huyo.
Okay.
Ikabidi sasa nirudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikamwambia wife, mke wangu bwana, watu wananiambia ni mtu wa pili.
Mm.
Ananiambia Kipara ananiambia bwana mfano Ahmed.
Mm.
Kwa hiyo sasa wife akaniambia sasa kufanya wewe kila siku unatengeneza content za comedy na nini na nini na nini.
Mm.
Kwa nini usijaribu hapo? Labda pengine maana huwa sometimes namchukua mtoto wangu wa kike anaitwa Joelin, namchukua na amshoot kidogo na ayuka nini na nini na nini.
Mm.
Sababu ni cameraman.
Mm. Ah, wewe.
Mimi ni cameraman professional kabisa.
Okay. Ehe.
Kwa hiyo hebu jaribu hapo. Mimi nikamwambia sasa mimi sina sauti kama Ahmed. Unajua Ahmed ana sauti fulani. Ya, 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 ya. Sasa mimi kidogo na bass kidogo tunafanyeje?
Mm, mm. Mm. Mm.
Akaniambia mjaribu tu, labda pengine wewe jaribu. Kwa hiyo mimi nikarudi kwa mafundi. Jamani, nina idea 1 2 3 mnaweza?
Mm.
Sasa hawa hawajawahi kuigiza popote. Hawajawahi kuonekana sehemu yoyote ile.
Mm.
Nikasema sina shida. Kwa hiyo wakaniambia sasa cha kufanya sisi kumuigiza huyu jamaa inawezekana, ila sasa sisi hatujawahi kuonekana sehemu yoyote kwenye kitu chochote.
Mm. Mm.
Kama inawezekana na hiyo na ukiangalia mediali hizo sehemu za press zile hapa mic ziko wapi? Nika basi mimi kama nilikuwa niamuzi kutengeneza mic ndo Kipara akatoa idea akasema sasa tutengeneze malababuti haya kama mic.
Na kwa nini Ahmed Ally, kwa nini usiwe Ally Kamwe?
Kwa sababu mimi sio mpenzi wa mpira.
Mhm.
Umeona? Sio mpenzi wa mpira.
Mm.
Kwa hiyo wife alivyoniambia umefanya na Ahmed Ally.
Mm.
Alafu na mimi kazi yangu nipiga picha.
Mhm.
Nikasema ngoja nijaribu kutengeneza hichi kitu.
Mm.
Kwa sababu hata ukiniuliza hapa wachezaji 10 wa Simba sifahamu, siwafahamu. Najua wachache.
Kabisa kabisa.
Najua wachache sana.
Ni nadra mwanaume kusema kwamba yeye hawajui. Kwa nini?
Kwa sababu kila mtu ana mapenzi yake dadangu. Kuna mtu anapenda basket tu, mpira hajui.
Mm. Yes. Ni kitu gani ambacho mpaka sasa wani watu, ya tuachilie mbali huo muonekano, lakini kuna Ahmed Ally ana vitu vingi anavyovizungumza kuhusiana na Simba.
Naam. Ndio.
Ehe, au ile wana Simba, tukiachilia, lakini wewe una kitu gani unasema yani hapa nikiongea ni Ahmed Ally mtupu?
Kwanza wanasema muonekano kitu cha kwanza, wanasema na muonekano fulani hivi, the way ninavyoongea kama yeye, na vile vile huwa mimi navichukua vile vidokezo vile anavyoongea.
Mm-hmm. Mm. Mm. Okay.
Kwa sababu yeye mwenyewe anasema Lumato ni mashine part 2. Kwa hiyo sasa mimi nachukua vile ambavyo vile vidokezo dokezo anavyoongea.
Mm.
Umeona kama ukiweka simu hapa weka kindege.
Mm.
Na yani vile ambavyo vile vichache sana ili kusudi mambo mengine hayo nimwachie yeye mwenyewe kama msemaji, kama afisa habari.
Okay. Lakini kuna kitu gani ambacho yani nataka nijue kabisa, mtu anasema yani hapa kweli Ahmed Ally, kweli muonekano nazungumzia appearance sawa, lakini kuna kitu gani?
Yeah. Yes.
Mfano hata mimi mtu akiniiga Mariam, kuna vionjo atavitumia.
Yes.
Atajua huyu kama Mariam. Kuna mtu mimi amenipigia simu akaniambia Mariam uko studio? Nikamwambia hapana, lakini tuko katika maandalizi, mimi naingia saa 5. Aka basi kuna mtu anaongea kama wewe lakini kuna vionjo hana. Yani umeona hiyo? Sasa mimi nataka vile vionjo vya Ahmed Ally mimi sasa na msikilizaji.
Okay. Kwanza, kitu cha kwanza sauti. Mimi situmii sauti yangu.
Lete.
Natumia sauti yake mwenyewe.
Natumia. Ehe.
Kwenye kushoot na shoot kupitia sauti yangu mimi mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo natoa sauti yangu naweka sauti yake.
Tuende kazi.
Nianze kushuka.
Anza kushuka.
Shuka.
Okay. Kuna ile moja ya Kibu anazungumzia, anasema kwamba tuna sio Kibu amegoma ama Kibu amedengulia Simba.
Mhm. Mhm.
Tupo katika mazungumzo. Mchezaji naye anawake bwana, dada kamera mzima.
Mm.
Wewe mnachaji kamera zenu. Yani hivi vitu kama hivyo.
Ehe.
Yes. Kwa hiyo huwa sasa mimi nikiongea hivyo natoa sauti yangu na ya kwake. Alafu pili muonekano appearance.
Mm.
Kwa mtu akiangalia hivi, anachiki sauti kweli Ahmed Ally. Ila muonekano kama yeye kwa sababu ndevu ile anavyonyoa ni kama yeye.
Mm, mm. Mm.
Ya, kwa hiyo watu maswali yalikuwa ni mengi sana kuhusu hilo swala. Na mimi naona hivi vitu ambavyo watu wengi wananifananisha na Ahmed kwa muonekano, sauti, lakini sauti sio ya kwangu.
Mm.
Natumia ya kwake mwenyewe. Umeona bwana? Na hata matendo anayofanya, kuna namna anaongea kama anaongea hivi, sura anaikunja, unaona kama yes.
Mm, mm, mm.
Anafanya fanya.
Anafanya yeye maana ya, hivyo, yani kuna namna nakuwa anacheza naye.
Mm.
Kwa hiyo huwa napata muda mwingi sana kukaa kumsoma, anaongeaje, anafanyaje action. Kwanza kumsoma hivi leo. Vitu kama hivyo.
Bila shaka Ahmed Ally kashapata clip zako.
Nyingi sana.
Sasa baada ya kupata clip zako alikujibu vipi?
Kuna Wasimba wengine wanatumia video zangu kujimwambafai, bwana tuko vizuri. Kwa hiyo sasa nikamtafuta, bro, mimi naitwa Lumato. Akamwambia, bwana nimefurahi sana kupata namba mawasiliano yako. Akasema okay, nashukuru kama bwana unachokifanya kizuri, usikiache. As long as utoki nje ya reli. Ufuata sheria za nchi zinafanya, usitukane, usinini, fanya upita humo. Lakini nafanya unachokifanya na kubariki. Endelea kufanya, usiache. Tena akaniuliza, nilifanya interview juzi mbona hujafanya?
Aha.
Akaniuliza, nilifanya interview juzi mbona hujafanya? Nikaona kumbe naye anapenda. Basi.
Lumato, tunazungumzia kwamba katika maisha kizuri huwa kinaigwa, eh?
Ndio.
Sasa turudi kwenye kizuri hiki, tunazungumzia kuhusiana na Yanga, maana wamefanya vizuri. Je, Simba waweze kuiga nao?
Simba lazima waige kwa sababu ndio timu kubwa tunazoziangalia sasa hivi Tanzania. Hakuna timu nyingine zaidi ya Simba na Yanga. Hakuna. Yaani hizo timu kubwa. Piga huwa garagaza. Na Ahmedi nimeona ni mtu fulani ni jasiri sana unajua eh? Kwa sababu haijalishi timu yake inapitia machangamoto aina gani, lakini ana flow na timu yake. Kuna siku Yanga alifunga yani Simba 5. Akahojiwa akasema
Mtungi.
5-1, 5-1.
Mtungi.
ni 5-1 ilikuwa.
5-1.
We, sio mtungi ule.
Sio mtungi.
Bwana tafadhali bwana.
Punguza mahaba bwana.
Sasa ile mechi walifungwa Simba 5.
Kumbe upo vizuri.
Sasa Ahmed akaja akahojiwa akasema unazungumziaje mechi ya leo? Akasema hakuna cha maana.
We ni Simba ni Yanga?
Kwa alivyovaa tu. Kwa alivyovaa jibu liko wazi.
Dadangu, toka tuanze kurekodi mpaka sasa tuna siku ya 10 leo. Na kama nilivyokuambia awali, mimi sio mpenzi wa mpira. Kwa sasa hivi sasa naanza kufuatilia mpira.
Na hasa aliko Ahmed Ally.
Unafuatilia timu ipi?
Yaani kwa sababu naanza kufuatilia mpira.
Na hasa aliko Ahmed Ally.
Kwa sababu Ahmed Ally si ndo ana flow na hiyo nani, mimi namuigiza kama yeye.
Ehe.
Kwa hiyo ibidi sasa nianze kuangalia mipira ya Simba, nianze mpira ya Yanga, niangalie somo ligi ikoje ili kusudi nisitoke kwenye, ila mimi mke wangu ni Simba.
Ndio, wewe ni Simba ni Yanga?
Kwa sababu dadangu tutakuelekea huko, tuna siku ya 10 leo.
Ehe.
Kwa naomba siku 3 zipite au siku 4 kidogo naweza kuchagua. Sababu Yanga anafanya vizuri na Simba anafanya vizuri vile vile. Yaani Simba sio kama hawajui mpira, wanafanya vizuri, wako vizuri. Simba ndio hivyo. Kidogo
Yaani na
Tayari, tayari.
upepo. Kwa bado
Umeshapata jibu. Ushapata jibu.
Tayari.
Tumeshapata jibu.
Tayari.
Ushapata jibu.
unasema lolote dadangu?
Aha, mimi nimeuliza hilo swali lakini pia nataka kujua kwamba katika hii idea yako ambayo ya Ahmed Ally, je, katika hizi siku ambazo umezitaja tayari ushaona picha yote ya mafanikio?
Naam. Yeah, nimeshaona picha ya mafanikio.
Kama nini?
Kwa maisha yangu mimi au kwenye mpira?
Kwa kiujumla, kwa maisha yako kiujumla na kwenye
Kwa maisha yako kwa ujumla.
Okay. Kwanza kabisa nimepata simu nyingi zanipa hongera, mimi sija kufika hapa.
mpira.
Umeona, kupitia hivyo nao ni pongezi, ni hatua unajua.
Kabisa.
Kufika Bongo 5 sio
Bongo FM.
Bongo FM.
Bongo FM, yes, kupiga Bongo FM sio jambo dogo.
Ni kweli.
Unafika hapo unapokelewa walinzi. Kiukweli nimejisikia raha sana kwa kweli. Yaani mimi naona hii ni hatua kubwa sana.
Na pote, na mwaliko
Ndugu zangu hawajafika popote.
Ndo kwanza.
labda mwaliko kwa Simba kukualika?
Yeah, mwaliko bado sijapata. Kiukweli sijapata.
Semaji na lenyewe hajakualika?
Sema leo hajanialika. Labda pengine anaangalia nguvu yangu kwa sababu interviews zinazidi kuendelea, kwa anaangalia huyu jamaa anaweza akamwalika kumbe ni Yanga.
Ulikuwa unazungumzia kwa Simba?
Kwa sema bado sijapata mwaliko wowote.
Okay, hakuna mtu yote amna vile yani kukualika.
Bado sijapata mwaliko wowote.
Zaidi ya hiyo siku ambayo labda ulimpigia kujitambulisha na akakubariki, baada ya hapo kuna mwendelezo wa mawasiliano baina yako yeye na semaji?
Hapana, zaidi ya ana preview status anasema safi, hongera, umefanya vizuri, basi.
Yanga au ende Simba.
Ndio.
Iko unachokifanya moja kwa moja ni cha wana Simba.
Naam. Ndio.
Haujapata mapenzi kidogo, maana unachokifanya cha wana Simba na mke wako ni mwana Simba pia.
Mapenzi, unajua tena mke bwana sometimes akiangalia mpira hivi akifungwa unakuwa na moyo huruma unajua. Kwa hiyo anajikuta mimi sasa anaanza bwana Simba wacheze ni hivyo. Kwa sababu yeye mwenyewe anaangalia mpira, ni mpenzi wa Simba. Kwa hiyo tukikaa sababu tuangalia TV na anakuwa anaangalia akifungwa anaumia sana. Kwa hiyo sasa mimi nakuwa naingiwa na ile roho ya kusema bana Simba nini sasa. Umeona akishinda tunafurahi wote nyumbani, vitu kama hivyo.
Umezungumzia kazi yako ni cameraman.
Ndio.
Tuna yani ni ambayo kwenye maharusi huwa unafanya, kwenye program gani ambazo mara nyingi wanafanya?
Sana sana harusi ukumbini, live.
Imeongezeka?
Yeah, imeongezeka kwa kweli. Simu zimekuwa nyingi, mwezi wa 6 na sherehe, mwezi wa 7 na sherehe, na sherehe mwezi wa 8 mpaka Songea. Sinapata simu kwa kweli.
Kabla ya hapo ilikuwa idadi?
Kiukweli kabla hapo, kabla hapo ilikuwa ni kimya. Yaani kwa wiki sherehe mbili, moja, Unakaa nyumba cheza na mtoto aje kidogo simu.
Kuna baadhi ya wanaume mara nyingi wanapoanza mafanikio, hii ni safari moja ya mafanikio kupitia kazi yako.
Naam.
Anaweza kumdharau mke, lakini wewe kwako umejiandaa vipi? Kwa sababu tayari kwenye mitandao ya kijamii ushaanza kutrendi.
Ndio.
Na isitoshe inaweza hujaanza kutongozwa na wana
Hizo DM hizo mama hizo ndo Mungu anajua.
Sasa je, umejipanga vipi kwa